Fantastic mtazamaji wa Tanganyika TV, Charles Msambia Lengelela nimefika katika jiji la A ya kwanza. Lengo na mazumuni ni kutaka kujua ni kijiji kipi ambacho kina maendeleo makubwa sana toka miaka ya 1996 toka wakimbizi walipoingia katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu na mpaka sasa. Kuna ndugu zetu waliokwenda Marekani waliacha baadhi ya vijiji bado vinahesabu tu nyumba kama vile chache tu ndo ambazo zina nyumba za bati, lakini kwa sasa hivi ni hatari. Sasa hivi ukiangalia vizuri kila kijiji nafikiri kishakuwa na nyumba bati, lakini sasa ni kijiji gani ambacho kina maendeleo makubwa sana? Nakuja kwanza hapa kijiji cha kwanza hichi cha A ya kwanza. Nataka nipate mtu ambaye atakaniambia vizuri, ataje vigezo vitano tu ambavyo vitakavyotambulisha kijiji chake na kukionesha yenyewe ndio inaweza ikaitwa K nani Central, tunaweza tukasema hivyo au capital. Tunaingia kwanza mtaani eh? Hapa nakutana na baadhi ya vijana wa A ya kwanza. Mambo yanaenda shwari kabisa.
Bwana enda. Swali kabisa.
Okay, naanza na wewe. Unaitwa nani?
Inaitwa Almadua Lidere
Leader. Safi sana. Tulikuwa tunataka tuulize ina maendeleo gani ambayo mtu anaweza akasema kuwa yenyewe ndio inaweza ikawekwa capital?
Chepto. Cha kwanza, yani kijiji kwanza kama kiwe na maendeleo, unatakiwa kwanza uwe kwanza kivizuri kwa kimtandao yani. Na kwanza sisi tunatumia wifi bure kabisa. Alafu ukiangalia ni pesa kila plot ina bati. Yani sasa sijui hapa unaweza taka kuniambia vipi?
Sawa, nitajie vigezo vitano tu, bado umetaja viwili.
Mimi naweza nikamsaidia.
Unaweza ukasaidia, eh? Sogelea mic basi.
Yes, kwa jina naitwa Alma Kangilia. Cha kwanza kijiji chetu cha ni kijiji kile tuna bati, yani kuzidia kambi nzima. Sisi ndio wa kwanza bati. Wewe mwenyewe unachiki maendeleo kama kawa. Yani tuna vitu vingi. Tunamiliki kituo cha polisi kambini Nyarugusu, tunamiliki wifaya, watu dipacha. Yani tuna kila aina ya kitu kile kinaonyesha kama sisi hapa ndo town mwa kambi kabisa.
Na hiyo ni sia.
Na hiyo ni siara tunayo pia. Depo store.
Okay, lakini store wanasema kuwa ipo Bede kule. Kituo cha polisi kipo Bede. Fafanua vizuri hapo.
Kwanza yani kitu ambacho kinatakaga kitu ni barabara.
Sawa.
Cheki kwanza ile polisi kwanza iko kivipi? Afu angalie, unaona kwa pembeni kule ni barabara, ukienda upande wa kushoto ku, haina kuna hata kitu chochote kile pia kwa kama ndo chao. Lakini ukija huku kuna kila kitu. Kwanza ndo kuna yani watu ndo wanalalaga wenyewe.
Okay, ukisema barabara tunakata hii hapa. Tunanyosha mpaka kule, hiyo ni siara kule. Tunakata tunaingia mpaka B please nafikiri eh? Yeah.
Chimbo kule ni kwenye matenti kule.
Bila ya hivyo, na hiki hapa ni kijiji kinahesabiwa namba 1 kambini.
Kwa lipi?
Ndio maana kiliitwa A1.
Yani kwa kila kitu.
A1. Timu yenu ni mbovu. Hebu tuambieni kuhusu hilo lingine.
Yeah.
Unajua yani timu bovu nifuata sasa na viongozi wa timu.
Yaani kusema ukweli tunapetewa sana.
Unajua? Yani kwanza hicho kitu kwanza inabidi kwanza kama kwanza sisi de zone tu zone ya kwanza hajatupenda.
Tunachukiwa. Kabisa.
Unasikia? Kwa hiyo mechi tulicheza sisi na ya semifinali kule, sie na H3 alitupetea de zone wetu.
Mbaya zaidi walikataa goli.
Okay, tofauti tu na hivyo. Kwa hiyo hizo ndo sababu za kusema kuwa hichi ndo kijiji ambacho kinaweza kikapewa capital.
Walai. Maana kina kila yani labda wewe utuambie kigezo kene
De wanasema wana soko, wana kila kitu, wana matajiri, wana.
soko iko na miliki, yani soko kubwa iko ya vyakula.
Yani kama soko ya zone ya, yani zone ya kwanza nzima soko iko hiyo tu kwanza ndio ujue kabisa.
Ya vyakula.
Kwa upande wa matajiri na kwa wenyewe mnasemaje?
Sisi ndo wenyewe kwanza tuna malaki mwenyewe kizani unampata jamaa fulani hivi wakala nini.
Sawa. Taarifa zingine hasa kila nyumba inaua vipi huko kwenu mnajipangaje?
Yani kila nyumba ina kinyamuzi.
Yani hapa kwanza hizo mamechi zenyewe sijui yote kwenda kwa jirani kwa hamna.
Kingamuzi.
Yani kila nyumba.
Yani tushachaga.
Haya, poa, nimeshukuru eh. Kia maneno kutoka kwa wakaaji wa A ya kwanza kwa jinsi walivyotamba. Tunasubiri tuangalie sasa, wewe ambao unatuangalia kijiji chako na wewe kinajipangaje? Je, kinaweza kikaitwa kapitali ya camp au vipi? Kwa hiyo angalia kwanza miundombinu eh. Wenzetu wamesema kuwa kila nyumba ina bati, kila nyumba kuna kingamuzi, soko liko hapa, kituo cha polisi, UNHCR, baadhi ya maofisi ambao wakimbizi wanajitegemea yanapatikana hapa. Kwa hiyo Charles Msambi wa TTV, tuendelee kuwa pamoja, tuzunguke kidogo katika mji huu ambao unatarajiwa kuitwa mji mkuu wa camp. Ipo hapa B ya kwanza, watu wengine wanasema Waswahili, Waingereza. Nakutana na baadhi ya vijana hapa. Oya, vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Bia Mungu Mtonyo Mboma.
Tuambie sifa za kijiji chenu cha B kinaweza kikaitwa mji mkuu wa kambi.
Ndiyo, lazima kiitwe mji mkuu wa kambi kwa sababu BN ni kijiji ambacho kinajiweza kabisa. Kina mambo mengi ambayo yapo, kuna vijue vingi, kuna duka nyingi, kuna ng'ombe nyingi. Na isitoshi kwa furaha kubwa ambayo ninayo toka kambi umbiwe BN imeingiza kombe na kitu kikubwa sana ambacho kimefanya.
Kombe ya Chelsea, vijana wa daraja la tatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanasema kuwa tukihesabu vizuri nyumba za bati humo mwenu ni kama vile chache, kama zikiongezeka sana zinakuwa 20 au 30. Tuambie.
Hiyo ni fitna ya watu, ila ukiangalia mwenyewe vizuri unajua umeona bati zipo nyingi sana hapa.
Mpaka sasa hivi bado naangalia
Ndiyo, bati zipo nyingi. Hujazungukia maeneo ya chini kule, zipo nyingi sana bati.
kule B please.
Kule ndo mjini sasa.
Wengine wanasema kuwa DN ndo mji mkuu kwa sababu huko karibu kabisa, tukisema Youth Center iko pale, mikutano ya zile mikutano mikubwa mikubwa ya watu ambao wanatoka nje wanakutaniana pale DN. Pia kwenyewe ndo kuna soko, ukiangalia tena vizuri kule kanisa kubwa la Methodist sekta ya kwanza iko pale, vitu vingi vingi na matajiri, baadhi ya maduka tena yanapatikana pale. Yenyewe ndio inastahili kuitwa mji mkuu. Wewe unasemaje? Biams.
Hiyo ni fitna za watu. Unajua wanadamu bana, wakipenda kufanya fitna ndo kama hivyo.
Papo wawili hapa. Unaitwa nani?
Ya Justin Maulidi hapa.
Mauridi Justin Mtawazi.
Tawala.
Mtawala. Okay. Tupe vigezo viwili tu vikubwa ambavyo vinaweza vikasemekana kuwa kwa kweli BN ndio mji mkuu wa camp.
Ya, hicho ni kweli. Ya ben watu tunaweza kwa maana huku kuna kila kitu kiko huku. Ukisema stendi kuu ya kutoka hapa kuingia mjini iko kwetu. Ya stendi kuu ya mboga kusikana kila kitu ni huku kwetu. Yaani maendeleo yote yale ya haki yote yanayohitajika mkimbizi kupata au kama NYARUGUSU inaonekana ni huku kwetu. Machunio yani makuu yako huku kwetu. Huku unafanya biashara wakuu tena sio vile biashara za kitoto kitoto, biashara za kiutu uzima.
Ishara na masoda hapa.
Kama hivi ya nakizi ya. Kwa hiyo kishangaa nasema vile hapa kijiweni tunasimama tunapiga story moja mbili tatu tunapata hela za haraka haraka. Sababu huku ni sehemu ambapo kuna maendeleo yote vile. Vijana hatuhangaiki. Vitu kama hivyo ya.
Mbona hamtaki kuwasifia diwani au kisa kuna beef kidogo ya soka hapa?
Hapana, wale na tani zetu na kikweli kule kudiwa watu wa diwa hatuwezi tukawapondea.
Eti mliweka sherehe baada ya wao kunyang'anywa kombe na Club United?
Yani lazima tuweke sherehe, tuliweka sherehe kabisa ya. Tena ya halali.
I say, ni makosa kwani na wenyewe walifurahi baada ya wenyewe kupigwa na Club United.
Ya kusema kweli wamejisifu kwamba wamesaidia timu ya Club United kutuangusha sisi, na sisi tukasema basi mmetukomoa sisi, sasa tuwafanye sasa fitna za kibembe. Mtu tukageuka tukawa watu wa Club United siku ya finali.
Hi guys, tazamaji wa TTV Charles Msambi Lengelela. Leo tumetua katika jiji la D1. Swala nzima ni kuuliza ni kijiji kipi ambacho kimepiga maendeleo makali sana tokea 1996 na mpaka leo. Ni kijiji kipi ambacho kinastahili kuitwa mji mkuu wa kambi? Kwa hiyo bado tunarandaranda mtaani na baadhi ya vijiji tunataka tujue. Wengi wanasema BD, wengi wanasema A ya kwanza, B ya kwanza, D1, R ya kwanza kule, H ya kwanza, Wengine wanasema G ya kwanza pale. Kwa hiyo mambo kama nayo. Kwa hiyo wewe mtazamaji, na wewe unaweza kutupatia maoni yako kupitia mtandao wetu wa YouTube Tanganyika TV. Tembelea pale, dondosha kitu. Usikose kulike na kushare. Lakini ngoja kwanza tusikilize maoni ya wenzetu hapa. Ni kijiji gani ambacho kinaweza kikapewa mji mkuu wa kambi ambacho kimepiga maendeleo makali sana tokea 96? Naanza na vijana hapa mashuhuri wenyeji wa hapa D1. Oya, vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Shekitua.
Sheketua.
Au vipi ukitaka unaniita Eriti.
Sawa, Sheketua Heritier. Hebu niambie ni kijiji kipi ambacho umeona kimepiga hatua kubwa sana na kina haki ya kupewa mji mkuu wa kambi?
Ngambo yangu mimi naweza nikasema kwamba ni D1. Naweza nikasema kwamba ni D1 kivipi sasa? Maana ukiangalia katika biashara maendeleo inakuwa ni D1. Maana hata mtu akisema eti anatafuta biashara vikubwa vikubwa bile yenye bei sana, ukitaka kupata tu nenda D1 utapata. Lakini kambi nzima yani sidhani kama kuna kijiji chengine ambacho kinaweza kikashinda D1 kwenye biashara kwanza. Baada ya hapo tena tukasema eti nani D1 ni kijiji
Sehemu ambako kunapatikana mikutano na kadhalika.
ukiangalia vizuri kwa sisi vijana, maana kama mimi hapa nikisema eti nimependeza, niko fiti kabisa, yani mawazo yangu yananituma niende wapi? D1.
Maana hapo ndo kunakuwa yani najisikia niko fresh kabisa. Lakini nikitembelea mabede kule mawapi, yani anaona kama hamna kitu kweli.
Masuala tu ya kawaida.
Yani ndo hivyo.
Hizo ndo sababu ambazo zinaweza zikasema tuweke D1 kuwa mji mkuu wa kambi, sio?
Yani hiyo tu. Na chengine ni kwamba ukiangalia vizuri hata kuwa na shamko, yani watu wanakuwa wamechangamka sana ni D1.
Okay, kuna kijana mwingine hapa. Wewe muuza duka. Karibia mic mwanangu. Vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Joseph Tangacha.
Joseph. Kuna wanaosema kuwa A ya kwanza ndo capital, maana ni ndo kijiji cha kwanza, kila nyumba ina bati. Vipi hawa jamaa unaungana nao?
Amna. Mara nyingine hapa tuseme kwanza swala la diwani au tuseme tu kambi mzima, yani kifupi. Sawa. Swala la sijui swala la bati au activity amna. Kuna hiyo diwani au kidogo sana ni diwani zaidi sana.
D1 ina kila sababu ya kupewa mji mkuu,
Sababu ipo sehemu moja, swala la activity sijui vitu vya umeme zaidi sana vipo hapa. Au tuseme kila aina ya biashara ipo kwenye sehemu hizi hapa diwani.
lakini hamna shule.
Shule haipo, ila tu shule ipo kwa chini hapo. Shule haipo.
Okay, bwana, mnajivunia tu soko au?
Soko kabisa. Anapo hapa kwenye ndo sijui ndo centre ya kambi, najua ndo hapa kwenye centre ya kambi.
Lakini vijana wengi wa huko wanakwenda kuranda kule kwenye vijiji vingine. Huku kwena watembei, wanakuja tu kununua baadhi ya vitu tena wanarudi.
Hilo sio shida sana. Ila tu sijui swala la hizo baiskeli hapa zipo. Hizo sijui redio hapa zipo, lakini ukielekea kwenye kijiji chengine kabisa au G1 au F1 wala upate hata baiskeli au hizo sabufa wala zipati. Hadi ufike kwenye camp hapa diwani ukazipatia hapa hapa.
Okay, bwana, umesikiliza maneno mengi sana kutoka kwa vijana hawa wa D1. Na mimi ngoja kwa niangalie kama kweli naweza nikanunua hata maji. Okay,
Hapo D1 kuna vitu vingi kweli.
tumemaliza. Ongeze kama nini?
Yani hata ukiwatafuta warembo
Mademu. Mademu wapo
kana hapa, yani mademu wazuri wazuri.
wengi wanataka hela sasa.
Na ndo maendeleo. Unajua maendeleo ni kwa hela. Kwanza hela iwe kwanza. Hapa D1 hela inapatikana.
Wengine wanaruka, maana tuliwaona hata kwenye mechi kule, kama vile hawajatulia tulia. Sasa huko unaweza ukachukua mke wako au
Unajua brother, mtu akisema eti fasi sehemu fulani imeendelea, na ukiona sehemu yote ile imeendelea, ujue kwanza watu wa hapo huwa hawana kama watu wa kijijini sana. Unajua mtu akiwa kijijini anakuwa anatulia, ukimwona yani yuko yuko mshamba mshamba, afu demu wa mjini inabidi awe demu mwenye anachamka hivi, yani demu yani anajielewa eti sio anakaa kaka kiboya boya hivi moya.
utofauti unakuwa wapi? Okay, poa bana. Bwana vipi?
Safi nyaje.
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sango hapa, naishi maeneo ya D1 hapa.
Sango. Vijana wa D1 naona mmejisifu sana.
Kabisa, yani D1 tuna vitu vingi kabisa
Hivi kwa siku mnaswaki mara ngapi?
kwa siku. Mara nyingi tu.
Wengi wanatusi kwamba mnanuka mdomo.
Hamna.
Waambie neno.
Ni watu wa Bilombe hao.
Haya poa bana, mchana wema. Tumedema katika jiji hili la BD, B ya pili. Sehemu pengine ambapo tunasikia kuna maendeleo makali sana ambapo usipofikiria tunaweza tukasema huu ndio mji mkuu, lakini kwanza bana tunataka tupate vigezo. Tukutana na vijana hawa ambao ni wenyeji kabisa wa B ya pili, sehemu ambako kunapatikana store kubwa kambini, mkabala na zoni ya 8 kule, vitu kama hivyo. Lakini sitomaliza vigezo vyote bana. Nakutana na Papa Mubimba. Oya, vipi?
Safi mzima.
Mzima bana, Levis. Unaitwa nani?
Naitwa Zedi.
Zedi, aka nani?
Naitwa Zedi tu hivyo hivyo.
Okay, Zedi. Tunataka tujue bana. Wewe unaishi hapa. Kijiji cha Bede kinastahili kuitwa mji mkuu wa kambi
Yeah, kina stahili.
kwa vigezo gani?
Maana nikija kuona activity nyingi hapa kambini zinatokea Bede. Mambo mengi sana hapa Bede yanafanyika na ndo sababu kubwa ambayo naweza nikasema inaweza ikaitwa mji mkuu.
Kuna wanaosema D1 ni ya kwanza kutokana na activity nyingi sana zinafanyika pale, mikutano ya nje na ndani.
Ya kambi wanakwenda kufanyizia kule. Tena pale kuna ukumbi mkubwa kambini. Vipi hawa jamaa unaungana nao au una jambo lako?
Ama jamaa siwezi nikaungana nao, maana kwanza nikija kuona kama ni mikutano, hayo ni mambo mengine, hiyo ni mipango ya shirika nyingi nyingi, lakini nikija kuangalia vigezo vya kuitwa mji mkuu, Bede inastahili kabisa, 100% hapo Bede inastahili kuitwa mji mkuu wa kambi.
Okay, fantastic. Umesikia jinsi gani watu walivyojitapa hapa Bede ndio mji mkuu wa kambi. Wamesema hapa ndo kunapatikana store kubwa, mchea, ofisi zile kubwa kubwa za kambi zipo hapa. Pia activity ambazo zinapitikana hapa ni zile za hatari hatari. Wanasema kuna bar kubwa, kuna mademu, eh?
Yani.
Kwa hiyo ndio hivyo mpenzi mtazamaji wa TTV. Okay, tunaingia kwenye kijiji kingine tuangalie. Tunataka tupate, dondosha comment hapo tuangalie. Kijiji kipi ambacho kinastahili na ambacho kina sifa za kusema kuwa chenyewe ndo kina activity nyingi sana na kinastahili kuitwa mji mkuu wa kambi. Upo na mimi Charles Msambia wa Tanganyika TV na Sebastian nyuma ya kamera. TV Charles Msambia Lengelela, nimefika katika mtaa wa madukani, wanasema J ya kwanza, G ya kwanza hapa kambini Nyarugusu, mkabala na hospitali kubwa. Nakutana na baadhi ya vijana, tunataka tupate tu mji mkuu wa kambi unapatikana wapi. Kwa hiyo tunarandaranda mtaani, tunataka tujue. Hii ni siku nyingine bana. Ushawahi kuona G ya kwanza wewe? Labda ulitoka hapa bado na nyonyo ukaenda Marekani. Hebu angalia mitaa yako. Sasa nakutana na kijana hapa kama unavyomuona ni superstar wa humu, mkaaji wa G ya kwanza.
Yani ni superstar mkali sana.
Unaitwa nani?
Naitwa SP King.
SP King.
Yeah.
Aha, okay. Bana. Hii G ya kwanza ndo inaweza ikawekwa mji mkuu.
Hamna, haiwezi kuwekwa mji mkuu.
Kwa vigezo vipi?
Vigezo vipo kweli tokea 96. Kijiji kilikuwa na maendeleo sana hadi sasa ni D1.
D1.
Yeah.
Kwa D1 ndo inaweza ikapewa mji mkuu kabisa.
Ndiyo kabisa.
Hapa mbona hapa kuna hospitali kubwa, kuna RCC, kanisa Katolika iko pale, mko mkabala na mikutano ya ambayo inatoka nje ya kambi wanaenda kufanyizia pale pembeni na D1. Hebu tuambie vyote hivyo havijakizi vigezo ambavyo vinaweza vikasababisha G ya kwanza kupewa mji mkuu.
Ah, hiyo haiwezi kuna kukizi hiyo mahitaji kwa maana hata D1 pale kuna Centre de Jeunes, kuko NRC na makanisa mengineo yako pale. Hiyo yote ni mambo mengi tunaweza kusema. Kulikuwa soko kubwa ya kambi nzima ilikuwa pale. Na hadi sasa kuna bucha, kuna nini, mambo mengi yako pale D1.
Kwa hiyo naona upo razi kabisa, D1 lazima ipewe mji mkuu wa kambi.
Ndiyo kabisa, niko razi.
Lakini kunapatikana timu kubwa hapa Bilombe. Vipi?
Ah, hiyo timu haihusiani kabisa, hata D1 kuna timu kubwa.
Lakini wote ni maendeleo.
I see.
Tunazungumzia maendeleo.
Maendeleo? D1 inaongoza kabisa. Kama ni duka zipo, kama kila kitu kipo D1.
Bati kuchenchi hela za kigeni.
Wache ukipenda unaenda pale kwa Zumbe utapata vitu vikali vikali kuzidi hata D1.
Bwana, huyo hapa ni mwenyeji wa J, lakini amesema vizuri kabisa kinagaubaga kuwa J ya kwanza haiwezi kawa mji mkuu, lazima mji mkuu upewe wenye sifa zao, lazima wasifiwe.
I see.
D1 ndo anachukua. Lakini tusubiri kwanza maoni ya watu wengine wanasemaje. Wewe ambao unaotutazama usikose kulike na kusubscribe au unadondosha na comment zako pale. Charles Msambia TTV.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.